Kazi kubwa kwa Simba.
Unamwona?
Boli gani Master Lang'aa?
Ah.
Uone,
Boli gani Master Lang'aa?
Huyu mstaafu sikalala huyu.
Sio amelala.
Hapa ukuta anaota.
Kalala.
Anawaza tasafu hapa.
Sio usingizi.
Na mafao.
Sio usingizi.
Nkane ndo kasababisha yote, angembebea ugoro wake asingelala huyu.
Sio usingizi.
Na kizuri watu wote wawili sehemu moja.
Angembebea ugoro wake asingelala. Eh! Oh, unaona kaka jukuu haka. Unaona kaka jukuu, umeona? Huyu ndo amepewa mchunge. Ugoro ambebee na kubeli. Babu na huyu anamtoaga asubuhi kwa aote jua. Mstaafu anaota jua. Jua la saa 12 na vitamini B na C ndo anaota. Umeona amewekwa hapa amlinde hapa. Oh, Nkane. Lazima ende naye bampa tu bampa. Uone walikuwa anaoga kwenye swimming pool pamoja. Mzee yule sometimes anaogelea na ameza vikombe. Kwa amewekwa ili amchunge. Yaani ni nani yake? Umeona? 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 Kwa hiyo hapa Nkane ndo alikosea. Atakuwa bebe ugoro. Kwisha, shida yake ni ugoro mtu mstaafu yake ni ugoro tu.
Basi inatosha.
Tumsamehe. Tumemsamehe. Mna maswali mengine?
Ila asio analala kama mchezaji.
Na wasio na haraka, kila mtu atalala kwa wakati wake.
Nimeongea kwa sauti ya chini kwa sababu namheshimu sana.
Eh?
K,
Yes.
Natambua kwa hiyo
pengine kuna Yanga ile, kuna baadhi ya mashabiki wanasema pengine na wao inabidi watumie ubaya ubwela sasa na wao.
Wa nini? Walitumia na wakafungwa.
Watafute jina lao.
Wamefungwa wakiwa wameroga. Usiseme Yanga, sema wachawi.
Na wako
Wamefunga wakiwa wamelogwa. Yaani sasa wameleta usanii kwenye jumba la sanaa.
na walitumia sindano na wakakodi na Kayoko.
Wamewakuta wasanii wenyewe ni Azam. Na wanasemaga oh, hatufungwagi labda tufungwe na mahakama. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo
mahakama ya wilaya ya Kinondoni.
Unaona nilichokiona kwenye bajaji?
umenielewa vizuri? Kwa hiyo kilichotokea ndio kipimo chao wale jamaa.
Tatizo nani? Hii unaiona hii? Ipo siku tutakutana.
Umenielewa vizuri? Hawana wametumia na wamefungwa. Si umeona uwanja?
Ipo siku
Uwanja ni wa kwetu sisi. Ni vile tu manispaa ameshindwa kuweka sawa. Maneno atakuwa mengi.
tutakutana.
Huu ni uwanja wa Simba Sports. Wale walozi na wachawi uwanja wako kule. Walogane, wapigane, wauane.
K
Kaka, jamani. Mwekundu kaka.
Mambo ya Simba.
K, umeona zile sindano?
Weka mfukoni.
Leo nimeokota 15,000 kaka.
Tushapata Magomeni.
Kaka, tumepata.
Safari yetu.
Wote tuko hapa.
Tuendelee.
Yule pale.
Umeziona bomba za sindano?
Tumeziona na wameshindwa tu kuweka wazi. Ni za kwao wale jamaa. Yaani wale jamaa wana mbinu nyingi sana. Na ndio timu pekee ambayo imepigwa faini nyingi kwa ajili ya uchawi. Wamehama kwenye uchawi 10,000 yangu. Wamehama kwenye uchawi, wameingia kwenye sindano. Wanajipiga mabomba kama ile sindano si sindano ya ng'ombe ile. Kapigwa binadamu. Mimi nakwambia.
Sasa kwani wametaja kwamba ni ya timu gani?
Tumeshinda leo bila sindano. Ndo madhara ya kusajili wa staff. Mnalazimisha watu, umri umeenda age go, unamlazimisha mtu acheze kama Chasambi. Kuna mtu huko sasa hivi anafuga rasta, anajiita Dibra Fernando Mavambo huko. Sasa hivi anasuka kama Dibra Fernando Mavambo. Kaka, hii Simba Sports unaoiona tumekubaliana tunajenga timu. Mpaka hapo unapopaona tupo kwenye kujenga timu yetu. Yaani bado hatujaanza kufanya ubaya ubwela. Na hao vijana unaowaona ni under 20. Mzee pale ni Mzamiru Yassin peke yake. Kwa sababu kila kijiji lazima kiwe na mzee. Mzee ni Mzamiru Yassin peke yake. Huyo ndo mzee wetu ana miaka yake 25. Lakini kuanzia leo wote pale ni under 20. Hawalali uwanjani, watu wanautaka. Anayetoka ni ubaya, anayeingia ni ubwela. Kazi wanayo. Kocha kijana anapiga suti muda wote. Hapigani na waamuzi kocha wetu.
Kwa hiyo kama mpo kwenye kujenga timu msimu huu kwenye mbio za ubingwa vipi?
Unaulizia ubingwa sasa hivi? Sisi hatuna pressure, kila mtu ashinde mechi zake kaka. Shinda zako mimi nishinde zangu.
Hizo sindano za nini?
Kila mtu ashinde mechi zake.
Ndio uchawi wenyewe.
Umenielewa vizuri? Sasa kuna mechi yetu hiyo itakao kuja hiyo, waambieni wajidunge sana sindano. Zisiwe za hizi za kawaida, ziwe za ng'ombe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo binafsi tunaelekea kwenye mapambano. Sisi tunaenda, sisi kaka tunatengeneza Simba yetu. Bado hatujaanza kuonyesha ubaya ubwela. Siku ukianza kuonekana hii nchi watu watakimbiana. Watu wataenda kusema kwa mama. Watu wataanza kusema Simba yote ni TFF.
Washaanza kusema, sio wataanza kusema, washaanza kusema tayari kwamba waziri wa michezo abadilishwe baada ya kupigwa.
Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sisi ndio timu pekee. Sisi ndio mashabiki wa timu pekee. Timu yetu ikizingua tuna wetu na TFF na bodi ya ligi wanajua kwamba Simba wakizingua wanalia na viongozi wao. Si umenielewa vizuri? Kayoko mbona simuoni?
Hayupo, ameondoka.
Kayoko yupo nchi? Yupo. Nyama muone.
Pengine K, kwa kumalizia, neno ambalo unaambia mashabiki, na tumetazama kwamba leo Shomari Kapombe amerejea katika kikosi cha timu ya taifa pamoja na Aishi.
Of course Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa hadhi na thamani kubwa sana. Yes, kuna vitu tu watu wanashindwa kuvielewa. Yule ndio fullback pekee ambaye Mara nyingi anaondoka akiwa na assist nyingi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo amerejea na ni haki yake kurejea. Na leo ameonyesha kwa nini amerejea kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo binafsi sina mashaka naye. Yes, tunaenda kwenye mapumziko tukiwa tuna alama 25 eh? 25 eh?
Juu.
Tuko juu pale.
Tuko juu kileleni.
Kwa hiyo tunapigwa na kaupepo pale.
Upepo fulani hivyo yani.
Kwa kila mtu ashinde mechi zake, au sio?
Kesho wanatukamatia yule chula, wanampiga chini, anadondosha alama mbili vile.
Au sio? Au sio wanangu?
Sisi tunakaa magoli mengi kibao.
Kesho hiyo. Kesho hiyo. Na mimi
Fanya screenshot.
ya msimamo wa ligi. Sisi tunatishika basi. Sisi hatutishiki. Sisi tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Usimshtue atashtuka. Kimya kimya. Yaani wao wajione ni washindi. Afu mwanaume anakuja huko. Timu ya vijana, timu ya kocha kijana, timu ya mashabiki vijana. Sio kina mzee Magoma.
Shukrani sana.
Mmemaliza? Mko vizuri? Sema nawashukuru mmenifanya nimepata hela.
Achana na timu ya kujidunga
Tugawane.
Yule ni mwanariadha bwana.
Shabalala hata East Africa hamuna kama namba 3 kama ya Muna.
Performance ya Valentino Nomo umeiona leo?
Sasa utalinganisha na nani? Valentino Noma Simba mchukue mpeleke
Jina lenyewe ni noma. Sasa unategemea nini?
Kwa hiyo noma ni noma.
Sasa baya ubwela.
Valentino. Salanga Valentino Noma, yani ile ni noma kweli kweli.
Au sio Valentino, anaitwa Valente Noma.
Valentine Day.
Valente.
Yani
Unatulia kidogo. Valente unatulia.
unajua Kiswahili yake Valentine Noma, yani kwamba siku ya wapendanao ni noma sana.
Na leo kamwaga sana upendo.
Upendo wa kutosha.
Valente unatulia.
Ushai kumwona Patrice Evra?
Afu noma.
Patrice Evra kwenye prime yake Manchester United. Sio yule pale.
Sema ile timu
Sio yule pale.
ile cheza kijiti juzi. Kuna jamaa mmoja naye akawa kocha eti.
Akala na kadi. Sasa bole aliyekuwa coach, kuna mwingine alilala. Ifule sala uwanjani. Uwanjani makelele za washabiki.
Unalala kazini. Unalala kazini.
Makelele za washabiki.
Na hajasikia.
Makelele za kocha. Kocha muda wote anagomba. Anapiga machupa.
Sasa mtu
Makelele za Aziz Ki pale benchi za muda wote na filimbi ya refa hajasikia amelala.
na hajasikia. Na sio shida zake.
Unaweza lala kazini.
Yeah.
Unaweza lala kazini.
Sema mstaafu ule msamehe.
Tuliwaambia jamani, umri imeenda.
Ndio.
Oh, umri imeenda.
Age go.
Oh. Hata kama atawasaidia ni katika machi nyepesi, katika machi ambayo go.
Age go. Age go. Age go. Mechi ilikuwa na makocha wengi sana.
Kwa sababu kila asubuhi kabla ya mazoezi lazima atolewe nje na Dennis Nkane kuota jua.
Aote jua. Na Dennis ndo babu yake yule.
Ndio anamtoa.
Si unaona pale kaka naye alikaa naye karibu.
Dennis alisimamishwa na nili kambini pale, ana heshima.
Sikizaza Dennis. Sasa Dennis angetumia ubinadamu ange.
Alitumwa maji akasema nenda mwenyewe. Akashushiwa laana. Wewe mtoto kwanza unisalimii tangu nimekuja hapa.
Sikiliza. Dennis mi kilichoniuma.
Kwa kuwa tunagombea namba unaona tunalingana. Wewe ni sana mwanangu wa pili.
Kilichoniuma Dennis alichokifanya, hakumbebea ugoro wake.
Yeah.
Yaani hakumbebea ugoro wake mstaafu. Yaani itakuwa bado ambebea ugoro, shughuli ingekuwa nyepesi, mstaafu asingelala. Hii aibu ya kulala hii isingemkuta.
Usingizi.
Hiyo nielewa, isingemkuta.
Hii hapa.
Bwana mstaafu.
La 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 la
La la la la la la la la la la la. Mstaafu kala la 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 la.
la la.
Kulala huko.
Kazi alifanya huku ni kulala.
Wao wanambebea ugoro wake, wao wanambebea ugoro wake mstaafu. Hizi aibu hatuzitaki.
Baba lala sasa hivi.
Usingizi baba lala.
Simba bado mnachukia Chama.
Eh?
Bado mnachukia
Sisi tumchukie juu ya nini?
Kwani sisi tumemchukia nini? Tumezungumzia kilichotokea.
Kwani hapa amelala jalala.
Hajalala.
Kupumzika.
Amelala jalala.
Pumzika baba yetu.
Unamuonaje?
Amelala ajalala.
Umefanya.